Bana, what's good? Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV na leo kupitia kamera za Manara TV tuko na ugeni ambao yeye binafsi ataenda kujielezea vizuri. Pengine hapa naweza nikamwelezea kuna baadhi ya some details na nini nikawa nimezimiss. So yeye akituelezea yeye ni nani, anafanya nini, anajishughulisha na nini, itakuwa nzuri zaidi. My brother, vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kaa.
Safi kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mtaani kuna majina mengi, mi naweza nikawa najua kwa nicknames na nini, uhalisia ukoje wa majina yako?
Ya, okay, mimi naitwa Edphonse Kachala.
Okay.
Wengi wanakatisha tu hilo la Kachala inatosha.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tuambie mmetuandalia nini au mnajihusisha na nini pia?
Okay, mimi kama nilivyojitambulisha naitwa Edphonse Kachala, ni mkurugenzi wa kampuni ya Travelers ambayo inaitwa Adventure with the Blacks.
Okay.
Tumeungana na kampuni nyingine inayoitwa Mbalamwezi Adventures. Tumeandaa tour ambayo itakuwa fupi ya siku 5 na I mean 5 days and 3 nights, yani maana yake tutakuwa na siku 5 za ya tour nzima na siku 3 za kulala Kigali. Tutatoka hapa tarehe 26 kufika 27. Tunaenda kwa ajili ya matembezi kama tulivyowahi kwenda mwaka jana mwishoni, na sasa hivi tunaenda tena, lakini kimeongezeka kitu kingine.
Okay.
Tuna mwenzetu ambaye Mtanzania mwenzetu Platnumz Diamond ana show siku hiyo ya tarehe 29 ambayo itakuwa Jumamosi, tutakuwa kule. Kwa hiyo tumeinclude na yeye kama kwenda kutoa support kwa jamaa yetu. So hiyo ndo main thing kwamba tunatoka Dar es Salaam kuelekea Kigali siku ya tarehe 26 ya mwezi huu na kufika tarehe 27. Tutakuwa na matembezi ya pale mjini Kigali, kutembelea sehemu kadhaa kadhaa ikiwepo Biryogo, Inema, Arts na sehemu zingine za pale Kigali. Kwa siku 3 tutakuwepo pale na tutahudhuria hiyo show ya Diamond Platnumz kama headliner wa hiyo show.
Okay. Labda pengine mtazamaji anapenda kufahamu the experience mara ya kwanza mlivyoenda, vitu gani mmejifunza na nini mmeachieve baada ya safari yenu ya kwanza?
Ndio. Of course hiyo nilikuwa kama The Blacks ilikuwa ni tour yetu ya kwanza ambayo ilikuwa very successful.
Okay.
Tulipata watu zaidi ya 70 na tulikuwa na gari tatu, I mean Coaster, kwa tulifanya road trip ya siku 6.
Okay. Okay.
Okay, kwa tulifanikiwa na tulipata experience ambayo sasa imetulazimisha turudi tena kwa njia nyingine kwa sababu tulifanikiwa, tulitembea sehemu kadhaa wa kadhaa kwa sababu I mean Kigali ina vivutio vingi lakini pia ina historia nyingi za kujifunza. Kwa kama ni mtu ambaye unapenda history, unapenda kutembea, unapenda hata kuona vitu tofauti kidogo, Kigali kuna vitu kidogo wenzetu ukiviona ya kujifunza barabara, boda boda wanavyo behave na nini.
Wameendelea sana.
Yaani kuna vitu vingi vya kuviona ukawa amazing na ukaja ukasimulia au ukajifunza.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tunarudi tunaongeza experience ya kwenda kuhudhuria show ambayo itafanyika BK Arena pale.
Okay.
Nadhani itakuwa si ndani, itakuwa nje. So tumeandaa hii tour, tuna include pamoja na iko kitu. Kwa hiyo ambaye atakuwa interested, atakapo confirm kwetu, kwa tunambukia na ticket kabisa ya kuingia kwenye hilo tamasha.
Okay.
Yes.
Labda utaratibu kwa mtu ambaye anahitaji hiyo experience, kwa mtu labda pengine ambaye anahitaji kwenda kuhudhuria show ya Diamond Rwanda, ajumuike na nyie, mfanye safari pamoja, utaratibu ukoje?
Ndio. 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 Ndio.
Ni mtu yoyote anapohitaji tu ana uwezo kuja au kuna vigezo pengine nyinyi kama waandaaji wa hiyo safari mmeviweka, nini kinatakiwa?
Sisi tunapokea watu wote na tulitamani safari hii tuvunje rekodi ya watu zaidi ya 70, pengine tufike 100, 100 na if possible. Kwa cha kwanza, kama mtu individual lazima awe na passport hiyo personal, lazima awe na passport, awe na ile kitabu cha manjano.
Okay. Ndio, yeah.
Kwa upande huo kwa kwake atakuwa maliza, lakini sisi tumeweka mchango mdogo ambao utachangia safari ambayo itahusisha kwenda na kurudi, breakfast na dinner pamoja na hizo round trip za pale.
Kulala.
Yes, kulala, yes, pamoja na kulala. Kwa tumeweka changio kwamba kila mtu atachangia 650,000.
Okay.
Kwa hiyo itajumlisha kwenda Kurudi na hizo experience zingine zote pamoja na hiyo kiingilio cha hicho show kwa hiyo pesa ya Tanzania. Na tunafanya hivyo ili mradi tupate watu wengi, kwa maana ya kuwa wapate experience na pia tupate muda wa kwenda kumsupport jamaa yetu kwa wingi, kwa sababu naamini tutakuwepo sehemu fulani hivi atatuona naye atatambua kwamba kuna jamaa zetu wako pale.
Watanzania wako pale.
Yes, na tutakiwasha sana.
Mtakaa kama siku ngapi?
Kwa pale tutalala siku 3. Kwa hiyo tutalala 27, 28 na 29 ambayo siku ya show itakuwa Jumamosi.
Yes, kesho, okay.
Then tarehe 30 jioni saa 10, 11 tuko njiani.
Na kuja Tanzania.
Tunarudi huku. Yes, yeah.
Okay. Labda kuna mtu anaweza kajiuliza kwa nini Diamond na hamkuwahi kwenda labda kwa wasanii wengine na nini?
Of course hilo swali zuri. Na sisi kwetu hii imekuwa kama ni kitu cha kwanza kukifikia, kwa sababu na tuliangalia mbona watu wa mpira huwa wanafanya hivyo. Kama timu Yanga au Simba zinavyoenda nje kidogo huwa wanafanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tukaona na sisi why not? Kwa sababu Diamond ana rafiki zake, ana mashabiki zake, ana wapenzi wake ambao mwingine atatamani kupata experience ya road trip. Mwingine ana uwezo wa kupanda ndege na nini na nini, lakini kuna ile vibe ya road trip.
Ndege na nini.
Na ndio maana tumeenda mbele, tumejaribu kuwa approach watu tofauti tofauti ambao tunaweza tukawa join nao kwenye hiyo trip. Kwa mfano kuna mtu mmoja ambaye hajawa official lakini tumemapproach na yeye ameelewa wazo, anaitwa mwonjaji wa taifa. Tunataka akaonje Kigali. Kuna sehemu inaitwa Biryogo, huwa ni street food, yani wanauza vyakula vya aina vyote vya Kiburundi, vya Kitanzania. So we wish kufanya vitu vingi, tupate content nyingi ili mradi kuweka uhusiano mzuri kati ya Rwanda na Tanzania kama ambavyo ulivyo. Kwa hiyo sisi hii experience tunaichukulia ni kitu cha kipekee sana, na tunaomba watu ambao watakuwa interested waje watatembelea peji zetu ambayo Mbalamwezi Adventure and Brax with the Adventure ambazo watacheck, na also kama mtu ambaye atataka kuja ofisini tunapatikana maeneo ya Mikocheni Mwai Kibaki karibu na Mikocheni Plaza, na namba zetu za simu zitakuwa hapo down, ataziangalia then tunamkaribisha kwa more details.
Sawa, okay. Manara TV ni uwanja wa Diamond kila siku, ni chombo cha habari ambacho yeye anakifuatilia mara nyingi. Pengine atakapoona mahojiano haya, Diamond akahitaji kusapoti kwa namna yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Nyinyi binafsi mtapenda wasapoti kitu gani?
Of course tumejaribu kuwacheck watu kadhaa upande huo, lakini tumeona kidogo kwa sababu najua wana mambo mengi sasa hivi, mambo mengi, mtoto kazaliwa nini, mambo mengi of course. Sasa sisi kitu ambacho tungependa watutambue tu, hicho cha kwanza.
Okay. Yeah.
Yes, yani ni ile tu kwamba kuna watu fulani watatujoin na nini, that's all. Kwa sababu vitu vingine sisi, kwa sababu as nimesema mwanzo, yes, kuna rafiki zetu ambao tuliwahi kwenda nao last year na wao wamekuwa interested na hii kitu.
Mmeshaji accommodate.
Kwa na wao wako tayari kujoin. Kwa hiyo tunataka kuwaongeza watu zaidi ambao watakuwa fans wa Diamond, fans wa WCB na fans wa mziki wa Kitanzania. Kwa sababu hakijawahi kutokea kitu kama hicho nadhani.
Okay, yeah, sure.
Na hasa kwa watu ambao hawatoki kwenye team specific labda ya Diamond au ya nani, ni watu tu nje ya mashabiki tu kwamba twendeni tukatembee pia na tusapoti ndugu yetu Diamond Platnumz.
Mashabiki tu, just a fan. Hiyo ni tarehe ngapi mnaanza safari kutoka hapa?
Of course tarehe tunaanza tarehe 26 hapa asubuhi.
Oh. Okay.
Yes, tunatoka hapa asubuhi na tunategemea tutafika Kigali kesho yake kwenye muda wa saa 7 saa 8.
Bana, hii inawezekana kwenye uwanja wa burudani ikawa ni kwa mara ya kwanza, lakini kama kuna sehemu yoyote ambayo ushawahi kuisikia, unaweza uka drop tu comment yako, ni lini kimewahi kufanyika kitu kama hichi, Watanzania kuamua kujiorganize kwa ajili ya kwenda kumsapoti Mtanzania mwenzake kwenye show ambayo nadhani ni retro. So ni kitu kikubwa ambacho kinaenda kutokea Kigali Rwanda. So kama kuna mtu yote anahitaji kujoin, anahitaji ku get hiyo experience, yeah, inaitwa road experience, eh?
Yes, naitwa, kuna jina tunaita ambalo kibiashara itakuwa sio vizuri kulitamka hapa, lakini itakuwa kwa namna nyingine labda kuitambulisha kwa jina jipya kwa wakati huu, Friends of Diamond, we are going to Kigali.
Okay. Okay.
That's all.
Okay. Umeona, exclusive kabisa itakuwa inaitwa Friends of Diamond, we are going to Kigali. So kama unataka kujoin na Watanzania wenzako kwa ajili ya Share experience kibao kibao, tofauti tofauti mbalimbali, kuona vitu mbalimbali, kujifunza vitu mbalimbali. So unaweza ukajoin nao. Tarehe ni 26. Wanatoka hapa Agasti, wanaelekea huko kwa ajili ya show ambayo inafanyika tarehe 29.
Agasti.
Mimi naitwa Ken Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera ni SSP the Graphics.